Nasema hizi za kuleta kwenye Injili kusema kwamba labda uimbaji nao iwe sehemu ya huduma ni sehemu ya maarifa tu ya mwanadamu. Anasema lakini kwa sababu tunaimba tu tunamtaja Mungu na sisi tuwe na kihuduma chetu, kwa sababu hata unavyoangalia sasa hivi hata manabii au mitume hawakuruhusiwa kuwa na kanisa. Lakini leo naona kuna huduma fulani ya mchungaji fulani afu na mtumishi kama nabii au mtume au mwinjilisti, au watu hawakuwa na makanisa, lakini Yesu naona wanayo.
Hapo
Sasa na wale wanasema sasa mtume naye ana kanisa, sisi tuwe na ya kwetu ya uinjilisti na sisi tufanye kwa hapa. Unaona? Inaweza ikawa na maana nzuri au mbaya, lakini kwenye zile huduma za Yesu uimbaji haukutajwa. Ingawa tumeona watu wakiimba mara nyingi pale, hata Paulo alivyowekwa gerezani alipiga mapambio mule akaimba.
Akaimba Paulo na Sila.
Kwa hiyo ndio mimi nasema ile iko kwenye nature kwamba sasa ili tutoke humu tunaweza tukaimba tu alafu Mungu akatuokoa.
Akatoka.
Au wale walivyovuka bahari ya Shamu wale akina Musa, Miriam akaanzisha pale pambio, watu wakaimba wakamtukuza Mungu.
Kwa hiyo kumbe kwa mantiki hiyo, lakini kwenye Agano Jipya kama Agano Jipya hakuna kabisa uimbaji kama huduma, lakini ni kama zawadi.
Hatuwezi kusema kama ni huduma, hatuwezi kusema kama ni huduma au ni zawadi.
Kama gift.
Mimi nasema kile ni kipawa cha mwanadamu yoyote.
Yoyote.
Kwa hiyo kila hata unaweza usikiongelea ukakiongelea vyovyote vile, kwa sababu hata kwenye huduma za Agano Jipya huwezi ona eti Petro amefika labda hekaluni ikaanza kwaya kuimba kama ilivyo leo. Au eti Yesu ni wanadamu ameweka.
Huo ni utaratibu tu umewekwa sasa hivi.
Unaona? Au eti Yesu amefika hekaluni anasema bana, ngoja kwanza ianze kwaya, mwimbaji aje, aimbe kwanza tenzi au nini, afu ndo tuendelee.
Kwaya, hebu imbeni.